Mnakubaliana naye? Haya, patia hiyo wa kando. Kuna Patrice pale. Patrice, hebu tueleze vile unaelewa. Patia Patrice.
Biblia ni neno la Mungu ama machapisho yanayoongezea kuhusu Mungu. Kwa ufupi ni neno la Mungu.
Nasema kwa ufupi Biblia ni neno la Mungu. Haya, patia huyu ambaye ako mbele yako.
Bible is the collection of scripture that considered by the Christian to inspired by God.
Mmesikia vile amesema? Mnakubaliana na hiyo? Haya, peana mkono huu mkono kwanza tumalize kutoka hapo tukienda pale.
Kama uko sawa kuchukua leo kamera.
The Bible is a holy book that tells us more about God.
Nini mbaya? Acha tu nitakupa.
Umesikia, si ndio? Haya, na wewe tueleze kwa ufupi vile unaelewa Biblia.
Biblia is the word of God.
Nasema Biblia ni neno la Mungu. Asante. Na wewe?
Nini mbaya?
Sema Biblia ni neno la Mungu. Haya, pitisha hicho kipaza sauti.
Nini mbaya na Hmm?
Na leo tuko kwa darasa, kila mmoja atajibu. Hata kama hujawahi ongea mbele za watu, leo utaongea.
Hmm?
Biblia ni kitabu bali si kitabu tu, ni kitabu kitakatifu.
Concentrate, acha tu nizichukulie tukiwa hapa. Si lazima uende pale mbele, wewe kaa tu hapo nichukulie nikiwa hapa.
Na amesema Biblia si kitabu tu, bali ni kitabu kitakatifu. Ehe.
The Bible is a book written by authors which were inspired by God.
Amesema the Bible is a book which was written and inspired by God. Amesema hivyo.
The Bible is a book written by the authors inspired by the
Haya, mwingine?
Biblia ni kitabu kitakatifu ambacho kinaelezea zaidi kuhusu Mungu.
Amen. Amesema hivyo. Haya, patia mwingine next.
The Bible is the collection of books that contain the word of God.
Amen. Nancy, hata kama hujui Kiswahili utatueleza kwa lugha yako. Tuko na watafsiri hapa watatutafsiria.
The Bible is a collection of books which was written by the inspired people, and it contains the word of God, and it is God himself.
Tumesikia?
The Bible is a holy book containing sacred writings or scriptures of the Christian religion.
Tumesikia pia Anet.
A Bible is a collection of holy verses that explain about God himself, how mightily he can work, how great he can do things. In short, it explains about God and how his word.
Emily.
Okay, a Bible is a holy book which comprises of the verses and again books written by people who are inspired by the Holy Spirit, and it speaks about what God has done and what happened in the generation before our generation. Yeah.
Amen.
Biblia ninavyoifahamu mimi ni andiko takatifu la Mungu.
Haya, patia Eric pale. Eric.
According to me, Bible is a collection of books that talks about God and God Himself.
Asante. Patia Jack. Jack, chukua hicho kipaza sauti. Nafikiri tutakamilisha kwa Jack. Jack, tunataka utueleze kwa ufupi Biblia ni what is the Bible kulingana na your understanding. What is the Bible? Tueleze tu kwa ufupi.
Amen. To me, I can describe this Bible as a notebook that is produced by a publishing house. In short.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia maelezo. Kwa wale ambao mnaendelea kuingia, wale ambao mmechelewa kidogo, hata si kidogo mmechelewa, hata kama ni dakika moja lakini mmechelewa. Kwa wale ambao mmechelewa, Tunajifunza kuhusu Biblia. What is the Bible? Tunajaribu kupata ufafanuzi wa Biblia ni nini. Kwa hivyo kila mmoja ameweza kuongea kulingana na vile anafahamu Biblia ni nini, na hayo majibu ambayo mmetoa yote yako sawa. Praise God. Hayo majibu yote yako sawa. Na ningependa kwa wale ambao mmechelewa bado, tuko kwa darasa, maswali yanakuja na kila mmoja atajibu. Leo sitaacha mtu hata mmoja, kila mmoja ataongea, si ndio? Haya, Biblia kulingana na maelezo ambayo tumepata, hayo maelezo yote yanaashiria ama yanaongea kuhusu Biblia. Biblia ni nini? Biblia ni kitabu ambacho kimeandikwa maneno ambayo mengine yametoka katika kinywa cha Mungu, mengine yametoka katika wataalamu ambao walikuwa na ujuzi zaidi kumhusu Mungu. Biblia ni kitabu ambacho kinatuelekeza na kutupa mwongozo wa kuishi kulingana na utaratibu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa tufungue katika Biblia zetu. Kitabu ni Timotheo wa pili 3 mstari wake tuangalie wa 16 na 17. Second Timothy chapter number 3 verse 16 and 17. Tafsiri yangu inasema all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tukiangalia zile tafsiri, vile yale maelezo ambayo tumepata hapa, yote yako hapa katika hiki kifungu ambacho tumesoma kwamba ni neno la Mungu. Biblia, wale walioiandika yale maneno yote yalikuwa inspired by God. Bwana Yesu asifiwe. It was an inspiration of God. Bwana Yesu asifiwe. Bible is doctrine, is for reproof, for correction, for instruction in righteousness. Yaani kutuweka katika misingi, katika njia, katika ile hali ambayo inakubalika ama inatakikana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Biblia, yale mambo yote ambayo yameandikwa kwa Biblia, hakuna jambo lililoandikwa pale kibahati mbaya, ama hakuna jambo lililoandikwa kwa Biblia ambalo halifai. Yale mambo yote yaliyo katika Biblia yanafaa. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo tumepata kutoka katika hiki kifungu. Mstari wa 17 unasema that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all good works. Ili mtu wa Mungu, wewe ambaye ni mtu wa Mungu, ili mimi ambaye ni mtu wa Mungu, ili yule mwingine ambaye ni mtu ya Mungu aweze kuongozwa katika misingi thabiti inayotakikana. Furnished unto all good works. Bwana Yesu asifiwe. Ili kama ni katika maongezi, yale maongeo kulingana na vile unaongea, ukaweze kuongea katika ile njia inatakikana, katika ile misingi ambayo Mungu anataka uweze kuongea. Kama ni mambo ya kuinua, uweze kuongea mambo ambayo yatamuinua mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mambo ya kuonya, uweze kuongea mambo ambayo yataonya mwenzako katika upendo na kwa njia na katika njia inayostahili. Amesema pale kwamba thoroughly furnished unto all good works. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka mtu arekebishe, labda alikuwa na tabia zake mbaya, utamuonya katika ile njia ya kumweka katika misingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama utakuwa unamkemea, utamkemea katika njia ambayo inastahili, sio ile ya kumkosesha heshima. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu wengine wakati anamuonya mtu ama wakati anamshauri mtu, anataka kumuonyesha ubaya wake, hataki kumuonyesha misingi anafaa atembee katika njia gani, ila anataka kumuonyesha failure, his failure. Bwana Yesu asifiwe, kwamba hapa hukufanya vizuri, hapa hukufanya vizuri, lakini hajamuongoza kumuonyesha vile alifaa kufanya. Kwa hivyo tumeambiwa kwamba ili mtu wa Mungu awe kamili, awe mtu ambaye amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema, kwamba Biblia inataka kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inataka mimi niweze kutenda jambo lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Eric, Biblia inataka, imeandikwa ili ikufundishe wewe uweze kutenda jambo lililo jema. Praise God. Najua mawazo ya wanadamu, wanadamu tuko na mawazo mbalimbali. Na siku zote mawazo ya mwanadamu ni mapotofu. Hakuna siku mawazo ya mwanadamu ni mazuri. Praise God. Kwa hivyo Mungu alijua kwamba Wanadamu mawazo yetu siku zote ni mapotofu. Akaamua kuacha misingi ama mwelekeo, tukaweze kujua, tukaweze kuwa na mwelekeo wa kutuongoza tutembee katika njia ipi. Sasa ndio maana Biblia imeandikwa. Praise God. Biblia imeandikwa ili ikatupe misingi, ikatuonyeshe mambo ya kufanya, ikatuonyeshe jinsi tunafaa kufanya mambo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kumshukuru Mungu, inatuonyesha jinsi tunafaa kumshukuru Mungu. Kama ni kumtolea Mungu, inatuonyesha jinsi tunaweza mtolea Mungu. Kama ni kuonya mpendwa ambaye amepotoka kutoka katika njia, inatuonyesha jinsi ya kumrekebisha na kumrudisha katika njia, jinsi ya kumshauri. Inatuambia kwamba endeni kwa ndugu mkamshauri kwa upole na kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba tukamshauri kwa viboko, tukimweka viboko. Bwana Yesu asifiwe. Tukamshauri kwa upendo, kwa roho ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuambia tukaweze kuishi kwa umoja kama mandugu. Inatuonyesha, inatupa mwelekeo wa kufanya mambo. Praise God. Kwa hivyo Biblia imeandikwa ili ikatuelekeze, ikatupe mwongozo, ikatuonye. Wakati umetenda kinyume na mapenzi ya Mungu, wakati umetenda kinyume na vile inatakikana, inakuonya. Tumeambia kwamba is a doctrine. Yani inatufundisha, inatupa jinsi tunafaa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo Biblia imeandikwa ili tukaweze kuisoma, ikaweze kutuonya, ikaweze kutufundisha. Kwa hivyo katika Biblia tunaarifiwa hapa ama tunajua kwamba Biblia iko na vitabu 66, si ndio? Biblia iko na vitabu ngapi, Nancy? 66. Emily? Biblia iko na vitabu 66, si ndio? Patrice, Biblia iko na vitabu ngapi? 66, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Biblia ya kawaida tunayoisoma sisi wa Pentecost iko na vitabu 66. Kuna vitabu zingine ambazo ziliweza kuondolewa katika Biblia. Biblia ilikuwa na vitabu initially 72, lakini kuna vitabu ambavyo viliweza kuondolewa kwa sababu misingi yake, mafundisho yake na mielekezo yake haikuwa inaambatana na utakatifu wa Mungu. Praise God. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitabu ambazo ziliondolewa katika Biblia, zikabaki tu vitabu ambazo ni 66. Katika Biblia tuko na vitabu 66. Katika New Testament tuko na vitabu 27 na Old Testament tuko na vitabu 39, si ndio? Si ndio? Praise God. Nyabuki, Biblia iko na vitabu ngapi? Na Old Testament iko na vitabu ngapi? Agano la Kale lina vitabu ngapi? Biblia ya Agano la Kale imejumuishwa kwa vitabu vingapi? Amesema ajui. Angel, habari yako? Agano Jipya iko na vitabu ngapi? 27. Bwana Yesu asifiwe. Emily, tulisema kwamba Old Testament iko na vitabu ngapi? 39. Nyaboki, umesikia? Agano la Kale limebeba vitabu 37. Na katika hivyo vitabu 37, 39 I mean, sorry. Hivyo vitabu 39 vimegawanywa pia katika makundi tofauti tofauti. Deborah, vimegawanywa katika makundi tofauti tofauti. Unaweza tueleza vimegawanywa katika makundi mangapi?
Kuna law, Psalms, history, prophetic,
Tumpatie makofi. Tumpatie makofi. Katika Agano la Kale tuko na law books, vile vitabu ambavyo viliandikwa na Musa vinaitwa law books. Bwana Yesu asifiwe. Navyo ni Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Hizo zinaitwa law books. Hizo vitabu ziko na sheria za Mungu, ziko na mielekezo vile Mungu anataka watu wakae, ziko na zile sheria za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Agano la Kale kipengele cha kwanza tuko na law books. Rispa tumesema law books imebeba vitabu tano ambavyo viliandikwa na Musa, ambayo ni kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Walawi, kitabu cha Kutoka na kitabu cha Kumbukumbu la Torati, si ndio? Alafu tuko na kipengele kingine ambacho kinaitwa historic books, vitabu vya historia vinavyoashiria, vinatuonyesha vile mambo ilikuwa. Bwana Yesu asifiwe. Natuonyesha mambo yaliyotokea kwa wakati fulani. Na hizo historical books imebeba vitabu ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Hapo katika historical books tuko na kitabu cha Joshua, tuko na kitabu cha Judges, tuko na kitabu cha Ruth, tuko na First Samuel and Second Samuel, tuko na kitabu cha Wafalme wa kwanza na Wafalme wa pili, tuko na kitabu cha Chronicles, First and Second Chronicles, tuko na kitabu cha Ezra, tuko na kitabu cha Nehemia na kitabu cha Esther. Nitakuja niulize maswali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika historical books tumesema tuko na vitabu ngapi? Yeah, tumesema historical books imebeba vitabu ngapi?
Hesabu, kwa Joshua, Judges, Ruth, First and Second Samuel, First and Second Chronicles, 34, verse 4, 8, Ezra, that is 9.
Sema 9. Edna, tumesema historical books imebeba vitabu ngapi? Tumesema 11, ama wewe ndio umehesabu umepata ni 11. Historical books imebeba vitabu 12 na nimevisoma hapa. Nimesema ni Judges, nikasema ni Joshua, nikasema Ruth, nikasema First and Second Samuel, First and Second Kings, First and Second Chronicles, nikasema Ezra, nikasema Nehemia, nikasema Esther. Hizo ni vitabu ngapi? 12. Haya, tukitoka hapo tunaenda upande mwingine, unasema poetic books. Praise God. Katika poetic books tuko na Job, Ayubu, tuko na Zaburi, tuko na Mithali, tuko na Mhubiri, tuko na Wimbo Ulio Bora wa Sulemani, Songs of Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema katika poetic books tuko na vitabu ngapi?
Nne. Tano.
Tumesema tuko na vitabu 5. Tukitoka katika poetic books tuko na major prophets. Tuko na prophetic books, tuko na major and the minor prophets. Praise God.
Amen.
Katika major prophets tuko na vitabu 6.
Mika.
Tuko na vitabu 6 katika major prophets. Nao ni Isaiah, tuko na Jeremiah, tuko na Lamentations, tuko na Ezekiel, tuko na Danieli, tuko na Hosea.
Nehemiah.
Bwana Yesu asifiwe. Na sehemu ya mwisho katika Old Testament tuko na Minor Prophets ambayo imebeba vitabu 8, vitabu 10. Imebeba vitabu 10. Katika Minor Prophets tuko na Amos, tuko na Obadia, tuko na Jona, tuko na Mika, tuko na Nahum, tuko na Habakuk, tuko na Zekaria, tuko na Hagai, tuko na Sefania, tuko na Malaki. Kwa hivyo jumla ya minor prophets, prophetic books tuko na vitabu 10 pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoingia katika Biblia inafaa tujue Biblia ni nini na Old Testament ni vitabu gani, New Testament ni vitabu gani, na inafaa tujue ni nani walioandika kitabu, kila kitabu tujue ni nani aliyekiandika. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kitabu kinaongelea kuhusu mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Old Testament tumepata kwamba Biblia imegawanyika katika vikundi vitano. Tumepata katika law books, historical books, poetic books, major prophet na minor prophet. Kwa hivyo tutatoka hapo tuingie katika New Testament. Katika New Testament vile vile tumesema kwamba New Testament imebeba vitabu 27. Hizo vitabu 27 vimegawanywa pia katika vipengele mbalimbali. Vimegawanywa katika vipengele 5. Old Testament ilikuwa imegawanywa katika vipengele 5, tena New Testament imegawanywa katika vipengele 5. Kipengele cha kwanza ni Gospel books. Bwana Yesu asifiwe. Vile vitabu vya Injili. Tunaanza katika na vitabu vya Injili katika Biblia New Testament ambayo imebeba vitabu 4. Tuko na Matthew pale, tuko na Mark, tuko na Luke, tuko na John. Tukitoka pale tunakuja na kwa historic book. Pale tuko na kitabu kimoja ambacho kinaitwa Kristo, kinaitwa aje? Kitabu kimoja tu kinaitwa aje? Kinaitwa Acts, Matendo ya Mitume. Hiki kitabu kinaonyesha vile kazi ya Injili ilianza, vile mitume walifanya kazi, na kinaelekeza kuonyesha Injili vile inafaa kuendelezwa. Praise God. Tukitoka pale tuko na vitabu ambavyo vinaitwa nyaraka. Nyaraka ni barua. Bwana Yesu asifiwe. Nyaraka ni barua. So tuko na kipengele ambacho kimebeba vitabu ambavyo ni barua zilizokuwa zikiandikwa na mitume, zikiandikiwa makanisa fulani ama watu fulani ama viongozi fulani. Katika upande huo tuko na vitabu kama Warumi, tuko na vitabu kama Wakorinto wa kwanza na wa pili, tuko na Wagalatia, tuko na Waefeso, tuko na Wafilipi, tuko na Wakolosai, tuko na Wathesalonike wa kwanza na wa pili, tuko na Timotheo wa kwanza na wa pili, tuko na Tito, tuko na Filemon. Tukitoka pale tuko na vitabu vingine ambavyo ni barua ambazo ziliandikwa. Hizi ni barua fupi ambazo zilikuwa ziliandikwa baada ya Paulo. Hizo ambazo nimewasomea pale zilikuwa ni nyaraka ambazo ziliandikwa na Paulo mwenyewe. Kwa hivyo Paulo aliweza kuandika vitabu 13 ama barua 13, nyaraka 13. Alafu hizi nyaraka zingine ziliandikwa na mitume sasa. Kitabu kama cha Waibrania, kitabu kama cha Yakobo, kitabu kama cha Petero wa kwanza na wa pili, Yohana wa kwanza, wa pili na wa tatu, kitabu cha Juda.
Kuchange
Bwana Yesu asifiwe. Jude.
au kusave.
Hizo Ziko under other letters. Hizo ni letters ambazo zimeandikwa na mitume. Zile 13 niliwaambia ni nyaraka ambazo ziliandikwa na Paulo mwenyewe. Paulo yule ambaye nafikiri nilifundisha hapa kuhusu Paulo yule ambaye alikuwa ni msaliti, alikuwa anaitwa Saulo, kisha akakuja akaokoka, akakutana na Yesu, akabadilishwa, akaokoka, akabatizwa, akabadilishiwa jina akaitwa Paulo. Sasa zile nyaraka 13 ambazo nimezisoma hapo kuanzia kwa Warumi hadi kwa Filemoni ni nyaraka ambazo ziliandikwa na Paulo mwenyewe akiandikia makanisa na wale viongozi walikuwa wanaongoza yale makanisa. Na ndivyo zimekuwa vitabu tunazozisoma siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesema kuna nyaraka zingine ambazo zimeandikwa na hawa mitume.
Weka space. Weka space.
Bwana Yesu asifiwe. Ziliandikwa na mitume wengine. Kitabu kama cha Waibrania, kitabu kama cha Yakobo, kitabu cha Petero wa kwanza na wa pili, Yohana wa kwanza, Yohana wa pili, Yohana wa tatu, na kitabu kama cha Yuda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kwa kumalizia, katika New Testament kuna kitabu kinaitwa Revelation. Hicho ni prophetic book. Hicho ni kitabu kilicho na unabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo katika Old Testament tuko na vipengele vitano, katika New Testament tuko na vipengele vitano. Tumeona katika Old Testament tuko na prophetic book, na hapa pia kuna hiki kitabu cha prophecy cha Revelation ambacho kinatuonyesha jinsi mwisho wa mambo itakavyokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapofungua Biblia, kama unataka kujua jinsi mambo yatakavyokuwa kwa wakati ujao, utajua ni kitabu gani unafaa kufungua. Kwa hivyo hautaenda kufungua Mathayo, na kama wewe unataka kujua Revelation, unataka kujua mambo yatakuwa, unabii ambao ulinenwa ni wapi, ni unabii gani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukitaka kujua unabii ulionenwa katika Agano Jipya, utaenda kuangalia kwa Revelation, hutaenda kusumbuka katika Mathayo, hutaenda kusumbuka katika the book of Acts. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati tutajua Biblia imegawanywa katika vipengele vingapi, wakati unataka kupata ujumbe fulani kwa Biblia, utaenda exactly kwa kile kitabu unajua hiki kinaongelea kuhusu kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumemaliza kujua vitabu ambavyo vimebebwa katika Biblia, na kwa ufupi tu ningependa tujue kwamba katika Biblia tuko na vifungu, tuko na mistari. Kila kifungu kiko na mistari. Bwana Yesu asifiwe. Kila Biblia ambayo tunasoma kama ni Mathayo, kuna Mathayo kifungu la kwanza, fungu la pili mpaka 20.